Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Mimi Maryprisca Winfred Mahundi ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha utumishi. Mimi Maryprisca Winfred Mahundi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Mbeya leo tarehe 6 Agosti 2018.
Vigelegele vimekuwa kidogo ndugu zangu alipotoa viapo.
Baada ya kiapo hicho, naomba sasa nimkaribishe ndugu Makawia, katibu mtendaji Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi, kwa ajili ya kiapo cha uadilifu. Mheshimiwa.
Zingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa serikali. Mimi Maryprisca Winfred Mahundi ninaahidi umma huu kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa kwa watumishi wa umma na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu isipokuwa kwa maslahi ya umma. Nitalinda na kutumikia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na mwongozo kwa maslahi ya umma. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila za kiuchumi au za kisiasa au kijamii zisizoruhusiwa na sheria. Sitatoa shinikizo kinyume na sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma.
Hususani ajira, kupandisha vyeo, kuchukua hatua za kinidhamu au kuingia mikataba mbalimbali. Sitatoa taarifa za siri za serikali au za mteja kwa watu wasiohusika isipokuwa kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na endapo utatokea uamuzi wangu utazingatia maslahi ya umma. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitaepuka tabia ambayo inavunja heshima ya uongozi wa umma hata ninapokuwa nje ya mahali pa kazi au nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, masharti ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya utumishi wa umma, sheria ya ununuzi wa umma, sheria ya kudhibiti mgongano wa maslahi na sheria nyingine za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.